Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa usiku huu hapa nje ya uwanja kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na watani wao Dar es Salaam Young African, ambao huo mchezo unaenda kutarajiwa kuanzwa kwa kuchezwa Novemba 5. Sasa mchezo huu bwana, siku zote watani hawa wakikutana kati ya Simba na Yanga kuna mengi sana ambayo yanayoendelea ukiachana na mpira wenyewe. Sasa niko hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, naona baadhi ya mashabiki na wadau wa soka hususan mashabiki wa Simba wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha hakuna chochote kile kinachoingia na hakuna chochote kile kinachotoka kuelekea kwa huo mchezo. Ni kama vile wanaulinda watu wasiutumie uwanja kwa mambo mengine ya Kiswahili. Kwa hiyo tuko hapa na tukihakikisha kabisa watu wakiendelea kulinda huu uwanja na wengine wakisema kwamba uwanja kunakuwa na mambo mengi sana, kila mmoja anazungumza lake na kila mmoja anautumia uwanja vile ambavyo yeye anavyotambua. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kulinda uwanja. Hayo ni maneno baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walioweza kufika hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Lakini unaweza ukajiuliza leo ni Oktoba 31 mpaka kufikia Novemba 5, maximum kama siku 6 hivi zimeweza kubakia kuelekea katika huo mchezo, lakini wao mashabiki wa Simba wanasema kwamba tunaulinda huu uwanja, hakuna mtu yoyote ambaye hufika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na kama unavyotazama watu wakiwa wengine wapo katika uwanja wa Uhuru huku mechi zingine zikiwa zinaendelea, lakini katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hakuna yoyote yule ambaye anayeweza kufika katika maeneo haya. Mengi bwana huwa yanatokeaga sana kuelekea katika mchezo huu wa dabi. Imani ya watu wengi imejawa na ushirikina na imani ya watu waliokuwa wengi zaidi, huu mpira unakuwa ni wa kimbinu zaidi. Ukiachana na kwenye uwanja, kwenye pitch, nje ya uwanja huku kunakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo walinzi na mashabiki wa Simba ambao wanaoipenda klabu yao ya Simba wapo katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuuandaa na kulinda. Hakuna chochote kinachotoka na hakuna chochote kile ambacho kinachoingia katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa upande wa klabu ya Simba, kila mmoja yeye amejipanga vizuri kwa idara yake vile ambavyo yeye anavyotambua, na kwa upande wa Dar es Salaam Young African nao pia wako vizuri kwa idara yao ambao wao wanavyotambua. Lakini kikosi cha Simba hii leo kimefanya mazoezi katika viwanja vyake vya Mo Simba Arena kule Bunju, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, na huku wakiwa wanajifua na kujiweka dhatiti kabisa kuelekea katika huo mchezo wa dabi. Lakini mpaka hivi sasa hakuna tukio lolote ambalo lililoweza kutokea mpaka hivi sasa kwa upande wa Simba, na wote wapo katika uimara zaidi. Hakuna mtu yoyote ambaye aliyeweza kupata majeraha ya hapa na pale, kila mmoja yuko vizuri. Na leo Simba waliweza kutembelewa na balozi wa Uingereza wa hapa Tanzania, lakini ni Muingereza katika viunga kule vya uwanja wa Mo Simba Arena. Lengo ni kwenda kuzungumza naye na kutaka kujua nini tathmini ya kuelekea mchezo huo wa dabi. Lakini hata balozi pia naye ameweza kusema kwamba hata mimi siku hiyo mechi hii ya dabi naye pia nitakuwepo kuhakikisha kwenda kumtazama mnyama vile ambavyo anavyofanya yake. Lakini pia kwa upande wa pili, Dar es Salaam Young African nao pia wako vizuri kwa upande wao. Leo wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wao kule Avic Town, na huku wakijiandaa vizuri kabisa kuelekea huo mchezo wa dabi. Lakini kwa taarifa za ndani hakuna yoyote yule ambaye mwenye majeraha na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amepata injury mpaka hii leo kuanzia Oktoba ya 31. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huo, kila mmoja yeye amejifua kwa upande wake na kila mmoja yuko vizuri, kila idara yake na kila mmoja amejidhatiti kabisa, kwa maana kwamba yuko tayari kwenda kuwavaa au kuvaana hiyo Novemba 5. Lakini Dar es Salaam Young African wao wakiwa na alama 18 kwa maana kwamba wako juu kileleni pale na huku Simba wako nafasi ya pili huku wakiwa na alama 18 kwa maana kwamba wametofautiana wa magoli, lakini ukumbuke ya kwamba Simba wao wana mchezo mwingine ambao ni kiporo, ambao huo mchezo ni wanaenda kucheza na Mashujaa. Na kama unavyotazama watu mashabiki wa Simba wako hapa nje ya uwanja na huku wakiwa wanaulinda huu uwanja na kuuweka katika mazingira yaliyokuwa bora ngine ya Kiswahili. Kwa hiyo tuko hapa na tukihakikisha kabisa watu wakiendelea kulinda huu uwanja na wengine wakisema kwamba uwanja kunakuwa na mambo mengi sana, kila mmoja anazungumza lake na kila mmoja anautumia uwanja vile ambavyo yeye anavyotambua. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kulinda uwanja. Hayo ni maneno baadhi ya mashabiki wa Simba ambao walioweza kufika hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Lakini unaweza ukajiuliza leo ni Oktoba 31 mpaka kufikia Novemba 5 maximum kama siku 6 hivi zimeweza kubakia kuelekea katika huo mchezo, lakini wao mashabiki wa Simba wanasema kwamba tunaulinda huu uwanja, hakuna mtu yoyote ambaye hufika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na kama unavyotazama watu wakiwa wengine wapo katika uwanja wa Uhuru huku mechi zingine zikiwa zinaendelea, lakini katika uwanja wa Benjamin William Mkapa hakuna yoyote yule ambaye anayeweza kufika katika maeneo haya. Mengi bwana huwa yanatokeaga sana kuelekea katika mchezo huu wa dabi. Imani ya watu wengi imejawa na ushirikina na imani ya watu waliokuwa wengi zaidi, huu mpira unakuwa ni wa kimbinu zaidi. Ukiachana na kwenye uwanja, kwenye pitch, nje ya uwanja huku kunakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo walinzi na mashabiki wa Simba ambao wanaoipenda klabu yao ya Simba wapo katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuuandaa na kuulinda. Hakuna chochote kinachotoka na hakuna chochote kile ambacho kinachoingia katika maeneo haya ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa upande wa klabu ya Simba, kila mmoja yeye amejipanga vizuri kwa idara yake vile ambavyo yeye anavyotambua, na kwa upande wa Dar es Salaam Young African nao pia wako vizuri kwa idara yao ambao wao wanavyotambua. Lakini kikosi cha Simba hii leo kimefanya mazoezi katika viwanja vyake vya Mo Simba Arena kule Bunju, pembezoni kidogo mwa jiji la Dar es Salaam, na huku wakiwa wanajifua na kujiweka dhatiti kabisa kuelekea katika huo mchezo wa dabi. Lakini mpaka hivi sasa hakuna tukio lolote ambalo lililoweza kutokea mpaka hivi sasa kwa upande wa Simba, na wote wapo katika uimara zaidi. Hakuna mtu yoyote ambaye aliyeweza kupata majeraha ya hapa na pale, kila mmoja yuko vizuri. Na leo Simba waliweza kutembelewa na balozi wa Uingereza wa hapa Tanzania, lakini ni Muingereza katika viunga kule vya uwanja wa Mo Simba Arena. Lengo ni kwenda kuzungumza naye na kutaka kujua nini tathmini ya kuelekea mchezo huo wa dabi, lakini hata balozi pia naye ameweza kusema kwamba hata mimi siku hiyo mechi hii ya dabi naye pia nitakuwepo kuhakikisha kwenda kumtazama mnyama vile ambavyo anavyofanya yake. Lakini pia kwa upande wa pili, Dar es Salaam Young African nao pia wako vizuri kwa upande wao. Leo wamefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wao kule Avic Town, na huku wakijiandaa vizuri kabisa kuelekea huo mchezo wa dabi. Lakini kwa taarifa za ndani hakuna yoyote yule ambaye mwenye majeraha na hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amepata injury mpaka hii leo kuanzia Oktoba ya 31. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huo, kila mmoja yeye amejifua kwa upande wake na kila mmoja yuko vizuri, kila idara yake na kila mmoja amejidhatiti kabisa, kwa maana kwamba yuko tayari kwenda kuwavaa au kuvaana hiyo Novemba 5. Lakini Dar es Salaam Young African wao wakiwa na alama 18, kwa maana kwamba wako juu kileleni pale na huku Simba wako nafasi ya pili huku wakiwa na alama 18, kwa maana kwamba wametofautiana wa magoli. Lakini ukumbuke ya kwamba Simba wao wana mchezo mwingine ambao ni kiporo, ambao huo mchezo ni wanaenda kucheza na Mashujaa. Na kama unavyotazama watu mashabiki wa Simba wako hapa nje ya uwanja na huku wakiwa wanaulinda huu uwanja na kuuweka katika mazingira yaliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona hiyo Novemba 5 nini ambacho kitakachoenda kutokea siku hiyo ya Novemba 5.